We dada, naomba unijibu kwa umakini sana. Huyu binti uliyemsemesha hapa akakimbia kwa spidi, kaingia chumba namba ngapi?
Binti yupi unayomzungumzia? Kwani nimekukosea nini mpaka unipiga kiasi hichi? Nimekukosea nini? Ngoja nimpigie baba nimwambie kuwa umenipiga.
Ah, hebu dada, sorry. Hebu samahani, usipige simu, kata simu. Samahani, no, kata simu kwanza nikwambie kitu. Naomba kata simu. Kata simu dada. Nisikilize. Samahani, naomba unisamehe. Naomba unisamehe. Nimegafrika tu, mimi nimechanganyikiwa, hata sijui. Sijui hata nimefanya nini. Naomba unisamehe kama nimekukosea. Na kama unaona nimekuumiza, naomba nirudishie. Nirudishie hapa zaidi ya vile nilivyokupiga. Nipige hapa dada yangu, lakini naomba unisamehe, usimpigie mtu yote simu. Samahani. Sawa, no, umenisamehe. Sirudi tena, sawa.
Kujali hisia zao. Digala, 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 digala.
Msema kweli ni mpenzi wa Mungu, usiogope. Wewe niambie tu ukweli. Huyo uliyekuwa unamkimbia ni nani yako?
Ni mume wa dada yangu.
Sasa kwa nini mume wa dada yako aje kutafuta kwa nyumba za kupumzikia wageni? Au una mahusiano naye ya kimapenzi?
He, we dada, mahusiano ya kimapenzi tena? Nimekuambia ni shemeji yangu, mume wa dada yangu.
Nisamehe, sina lengo la kukukwaza. Just story tu. Sawa kipenzi?
Sawa, ila usinihusishe mimi na shemeji yangu kimapenzi.
Wewe na Digala mmeanza mahusiano kwa muda gani sasa?
He, we dada, nani kakwambia kama mimi na Digala tuko kwenye mahusiano ya kimapenzi? Mlango unagongwa.
Nenda kafungulie Digala wako.
Huyo Digala agonge mlango kwenye chumba chake kweli?
Basi itakuwa ni mhudumu tu.
Sina imani na huyo, nenda kamfungulie.
Batuli, mimi nikuombe. Najua umeumizwa. Mtoto wa kike kama wewe hustahili kupigwa. Naomba umsamehe kwa ajili yangu, msamehe sana. Sidhani kama ana akili timamu yule jamaa.
Sawa, nilishampigia baba ili aje kumchukulia hatua, ila akajitirisha huruma.
Kama umefanya hivyo ni vizuri sana. Huyu Ngosha mwenyewe yuko wapi?
Ametoka, sijui yuko wapi, nahisi amehofia ujaji wa yule mtu nilompigia simu.
Basi sawa, na kwa kuwa umemsamehe hamna ubaya wowote. Relax, najua umepata maumivu. Ila sasa nikuombe tu. Yule kwa sasa hayuko sawa. Amekuwa ni mtu wa hasira, na huu ujaji wake wa mara kwa mara wa kuingia na kutoka, kuna mtu anamtafuta. Anasema kuna mwanamke anamtafuta humu ndani, kwa hiyo hajamuona, hivyo akili yake haiko sawa, na ndio maana unamuona kama haeleweki.
Ndivyo anavyodai.
Basi sawa, relax, fanya kazi yako. Mambo kama haya, maeneo kama haya hutokea sana. Mpigie babako, mwambie asije tena.
Samahani.
Bila samani, kumbe ni wewe.
Ya, ni mimi. Na mbona uko huku? Umehama katika chumba chako ulichoniambia awali.
Ni mambo ya kawaida tu katika kutafuta furaha na amani.
Kwa hiyo hiyo furaha yako na amani unaipata kupitia chumba hiki?
Ulikuwa na shida na nani?
Sorry, nilikuwa na shida ya mwenye chumba.
Alitoka nje hajarudi ndani.
Naweza nikaingia ndani tupate muda wa kuongea mimi na wewe nikiwa namsubiria?
Hivi wewe zima kweli? Yaani uingie kwenye chumba cha mwanaume mwenzio ukiwa umekaa na mimi kwenye vazi la sarasara kama hivi. Jiongeze. Ala.
Hivi ndugu yangu, wewe ni Msukuma wa mkoa gani katika mikoa mingi wanaoishi Wasukuma? Yaani wewe ni wa Mwanza, Geita, Kahama, Shinyanga, wa wapi? Na kwa nini unakuwa na akili za kijinga? Eti wewe Ngosha,
Brother, ujinga wangu ni nini?
Inakuwaje unamwadhibu yule binti pale reception? Amekosea nini?
Nimemwadhibu ndio, lakini tayari ashanisamehe. Shida iko wapi?
Shida ipo kakangu. Yule ni mtoto wa kike. Hapa ni Dar es Salaam. Huu mkoa ndo mkoa unaotegemewa kwa kila kitu katika nchi yetu ya Tanzania. Mkoa huu ndo mkoa pekee ulioachanisha herufi kwenye jina lake, Dar es Salaam. Sasa iko hivi. Mkoa huu watu wanashindana katika kutafuta riziki, katika kutafuta maendeleo, sio kupigana ngumi wala mateke. Ngosha, naomba unielewe. Usilete masuala ya ubebe nango hapa Dar es Salaam.
Brother, naomba nirudie tena kukwambia mimi sio bebe nango wala sio Ngosha. Naitwa Doto. Naomba tuheshimiane kwenye hilo. Naomba unielewe hivyo.
Ungekuwa sio bebe nango, ungekuwa sio Ngosha, usingeenda kumwadhibu ule. Wewe ni Msukuma na ni bebe nango, wewe ni Ngosha. Wewe unakufanya mfanye mambo ya ajabu, unampiga yule mtoto wa kike. Hivi unajielewa kweli? Hata kama mmesameana, dume zima kama hivyo unampiga yule.
Yaani msema kweli mpenzi wa Mungu.
We mwanamke sikupendi na kuchukia tena. Kuanzia sasa futa ndoto zetu ambazo tumepanga mimi na wewe.
Yaani hicho ulichokisema iko ni mara tatu yangu mimi. Yaani sikupendi mara tatu, sikuhitaji mara tatu. Halafu kuhusu ndoto, katika akili yangu hizo ndoto zote nishafuta. Nishafuta kabisa. Hivi mwanaume gani usiojielewa wewe? Yaani tumefumaniwa na mpenzi wako, alafu isitoshe katufungia mlango. Yaani bado utulize akili, ujue mimi natokaje humu ndani, alafu ndo kwanza umekaa hapo kuendeleza migogoro maana sikupendi, sikuhitaji. Hivi mwanaume una akili kweli wewe? Zimomo.
Yaani ziwemo zisiwemo. Kuanzia sasa mimi nimeshakuchoka, tena nimekunawa kabisa. Naomba uondoke nyumbani kwangu.
Hii lione lilivyokuwa zuzu hili. Yaani mlango ungekuwepo wazi, mimi ungeniona hapa eh? Hata harufu yangu usingeiona kabisa, yani usingeinusa kama alikuwepo hapa mtu anaitwa Dede. Eh? Ningekuwa zangu kwa DIGALA, nimerelax kabisa. Sina hata mawazo.
Wewe kwa DIGALA? DIGALA ndo nani?
Kwenda zako wewe, nikwambie ni nani ili gundue nini? Maana ufanani naye kwa chochote hapo. Yaani wewe cha kufanya hapo, ufikirie uvunje huo mlango niondoke zangu. Maana huna cha kufanya hapo. Yaani sijui nilijichanganya wapi kukuvulia chupi yangu. Yaani najuta, najuta, yani najuta kabisa mimi. Yaani kuna wakati wanawake tunajilaani sisi wenyewe kufanya mambo ambayo hata hayafikiriki kabisa, kama kutembea na mwanaume wa ovyo kama hivi. Yaani sijui umeniroga mwanaume, yaani sijui katika akili yangu nilipatwa na nini.
Wecha miuno. Ulisema yule mume wako ana pacha wake. Sasa kwa nini usimpigie yeye? Huyo pacha wake akatupa msaada kwa sasa.
Siwezi kufanya hivyo kwa sababu nikimwambia ataniuliza sababu ambayo imefanya mimi nifungiwe humu ndani. Nitamwambia nini?
Sasa unaogopa kwamba utamwambia ukweli. Haya, utaficha hiki tulichofanya humu ndani mpaka lini? Na wakati kabisa unaona sisi tuko kwenye fungo huo.
Naogopa mwenzangu. Yaani hapa nina wasiwasi sana. Kama nikimwambia ukweli, naogopa anaweza akapata hasira zaidi, akaacha kutupa msaada na kuendelea kutudidimiza. Kumbuka wale ni ndugu wa damu kabisa.
Yaani kweli wewe unanichekesha. Nyinyi ndio wale wale watu ambao mnaanza kumzania mtu vibaya na kumfikiria vibaya, mnatoa hukumu. Aliyakuwa mjui kabisa roho yake. Binadamu wanaweza kufanana sura, wakafanana kila kitu, lakini roho zao zikawa zinatofautiana. Wewe unafikiri yule kwa sababu ni pacha wake wamefanana ndo atakuwa na roho mbaya kama mume wako huyo DIGALA? Hebu achana na habari hizo bwana. Jaribu mpigie, yawezekana yeye ndo akawa msaada wa kututoa sisi humu ndani.
Alo Shem.
Habari yako shemeji?
Safi tu shemeji, shikamoo.
Marahaba kipenzi.
Shem, mimi nina shida kidogo, naomba unisaidie.
Shida gani?
Kwani mdogo wako DIGALA hajakwambia kitu chochote?
Hapana, hajaniambia kitu chochote. Tafadhali usikate simu.
Subiri kidogo, usikate simu. Digala, kuna simu hapa, naomba tuisikilize kwa pamoja. Ngoja niweke loudspeaker.
Mimi hapa nilimkosea mume wangu. Kwa hiyo akaamua kunipa adhabu ya kutoka nje. Kwa hivyo amenifungia ndani, sijatoka. Yaani kafunga milango yote, wa barazani na uani.
Shemu, nisikilize, naomba nikuulize swali kidogo. Yeye alikufungia hapo ndani kwa kumfanya nini? Na toka amekufungia una muda gani hapo ndani?
Acha kusitasita, mwambie ukweli, mwambie kwamba tumefungiwa ndani kwa sababu tumefumaniwa kwa sababu ya umaraya wako.
Hello, Shemu.
Abe?
Mbona upo kimya? Hebu kwanza relax. Najua hapo ulipo una mazonge. Una vitu vingi sana ambavyo unavipitia kutokana na hilo tukio la wewe kufungiwa ndani. Nimekuuliza hivi, toka ufungiwe hapo ndani una muda gani?
Samahani Shem, naona mtandao utakuwa unasumbua, nitakupigia baadaye. Samahani.
Digala, nadhani umesikia mwenyewe. Mwanamke wako analalamika kuwa wewe umempa adhabu ya kumfungia nyumbani kwako na mimi sina taarifa. Sasa nikuulize, ni kweli umemfungia mke wako ndani na hawezi kutoka nje ya nyumba yako? Ndiyo, nimemfungia. Inashangaza, maana hizi taarifa kwangu ni mpya. Je, unaweza kuniambia kwa nini umemfungia mke wako ndani? Kakaangu, mi sitaki niseme mengi, yatageuka yale ya msema peke. Mi najua yeye mwenyewe mlengwa, shemeji yako, ndio mwenye kukuambia vyote ambavyo vinaweza kukuletea maana au kutokukuletea maana. Sawa, nakuelewa. Kwa sababu nimekuja tu kwa ajili ya kukusikilizishia sauti ya mkeo, usije sema kuwa kwa nini nimemsikiliza nikiwa peke yangu. Umemsikia vizuri. Natamani tulizungumze hili tukiwa watu wote watatu, mimi, wewe pamoja na yeye. Lakini kwa kuwa bado naendelea na shughuli zangu kule, nikuombe tu kabla ya kuzungumza chochote katika yale ambayo yamekufanya uje hapa, nikaendelee kuwahudumia wagonjwa. Baada ya hapo tutapata nafasi ya kuzungumza kwa kile ambacho kilikufanya ufike hapa. Sasa sijui utaendelea kunisubiri ama utaondoka ili uje muda mwingine. Ni wewe tu. Asante.
Hongereni. Naona mapenzi yamenoga mpaka shiko amebadilisha mamechi na ukuta wenyewe, si ndio?
Asante sana mke wangu. Kiukweli unajali sana.
Sijakuletea wewe, nimemletea yule kule.
Haya, chips hajakuletea wewe, kaniletea mimi. Kwa hiyo kaa pembeni. Hizo chips ni za kwangu. Si unipe chips zangu?
Hem, tulia. Kwani mimi na wewe kuna mtu ambaye ametoka humu ndani? Kila mtu ana njaa.
Mtu kashakwambia hajakuletea wewe na ungetaka kula, si ungempigia simu angekuletea chips zako? Eh? Mwanamke mwenzangu kanijali mimi, hajakujali wewe. Kwa hiyo ukae pembeni. Iko chakula sio chako, ni changu mimi. Hebu nipe hizo chips.
Kama unataka kula, kula.
Mwangalia anavyokula kama anakimbizwa. Yaani mwanaume katili, una roho mbaya. Yaani unakula kama unakimbizwa na iko chakula sio chako, ni cha kwangu mimi. Wewe upoje?
Lakini mke wangu,
Tafadhali nakuomba, tufungulie, maana tumeshachoka kukaa humu ndani. Tumekaa kwa muda mrefu sana. Tafadhali nakuomba haya mambo yaishe.
Hivi Yusko, unafikiri ni rahisi hivyo kukusamehe kama unavyofikiria? Ambacho umenifanyia ni kitu kikubwa mno.
Ni kweli niliyokufanyia sio mambo mazuri, lakini mimi ni binadamu, nakosea. Hakuna binadamu mkamilifu, na ndio maana niko hapa na nakuomba msamaha. Ni wazi kwamba nimekiri kuwa nimekosa. Tafadhali naomba unisamehe mke wangu, na maisha mengine yaendelee.
Hayawezi kuisha kama unavyofikiria Yusko. Nimewafungia ndani ili mjifunze. Kitu ambacho umenifanyia ni kikubwa mno ambacho hakielezeki. Mimi nimerudi na kukuta upo na mwanamke ndani. Alafu nikusamee, unafikiri ni rahisi tu hivyo? Kirahisi rahisi. Alafu wakati nipo safari nilikwambia nitumie nauli, ulikuwa hautaki. Kumbe una mwanamke wako ndani.
Kweli kama alivyosema Yusko, tupo ndani humu muda mrefu na hatuna chochote cha kufanya. Kazi ya kulaumiana tu. Huyu kambuguzi mwenzie, huyu kambuguzi mwenzie. Kwa tulikuwa tunakuomba tupunguzie hata adhabu. Tugie adhabu yoyote tutaifanya, ili mradi tutoke humu ndani tu. Mbona unakuwa una huruma we dada? Unakuwa mkatili kiasi hicho?
Tena wewe, naomba unyamaze. Tena ufunge huo mdomo wako. Maneno yako yote yalikuwa kwenye simu nimeyasikia A to Z. Wanikashifu mimi? Kwamba mimi ni zoba kitandani, si ndio? Sijui mapenzi. Kwamba wewe ndio mtundu kitandani, unajua kila kitu. Unasema kwamba Yusko amempa kila kitu. Wewe Yusko umempa nini wewe? Tena watu kama wewe ndio mnafanya watu waende jela bila sababu za msingi. Hivi mimi ningekuwa na hasira sijitambui, si ningekuwa humu ndani? Au unajua uko nje nimekuja na watu wangapi?
Nilisema vile kwa hasira tu, kwa sababu alikuita mke wake, ndio maana niliongea vile kwa hasira. Halafu kusema kumpa kitu, ndio nimempa kila kitu. Na mimi sio mjinga kusema eti nianze kuropoka eti hujui chochote kitandani. Ni mume wako ndo aloniambia hivyo. Aliniambia kuwa wewe sio mtundu ukiwa kitandani kama gogo. Ndio maana niliopoka yale maneno.
Hivi wewe unapata wapi ujasiri kwa upo ndani kwangu mimi na kuongea maneno kama yale? Upo kwangu hapo unajua eh? Haya wewe, katika hili tukio la kufumaniwa kuna unachojifunza?
Nimejifunza kuwa nisivamie majumba ya watu.
Ni kweli usivamie majumba ya watu. Unapokubaliana na mwanaume unataka kufanya mapenzi, hakikisha unafahamu maisha yake vizuri, sio kuvamia vamia tu.
Sawa, nimekuelewa dada.
Sehemu nzuri ya kwenda kufanya mapenzi na mwanaume, hakikisha unaenda gesti, loji au hoteli. Hizo ni sehemu salama, japo sio sana tofauti na majumbani.
Ila kabla sijafika hapa nilikuwepo gesti na mpenzi wangu.
Ulikuwa gesti na mpenzi wako?
Ndiyo, nilikuwepo na mpenzi wangu. Tulivyomaliza tu kufanya mambo yetu, tukaagana. Ile natoka tu nje ya geti, mmeo akanipigia simu, akaniuliza upo wapi? Njoo nyumbani haraka sana. Nikapanda boda na nikaja hapa. Baada ya kufika hapa, alitaka kufanya mapenzi na mimi. Ndo akagundua kuwa chupi yangu niliyovaa ina uchafu. Ndo tukaanza kugombana. Tuligombana sana tu. Mimi nikasusa, nikawa natoka nje. Kufika tu mlangoni nikakutana na wewe.
We dede, unaenda wapi sasa?
Kwetu, maana kila nikikuelezea naona kama unielewi. Na wewe ndo ukanirudisha tena hapa hapa ndani.
Sawa, nimekuelewa. Nahitaji kukusamehe ila sio kwa sasa.
Yaani jamani, nimealisha. Yaani ili tumbo sijui hata limetokea wapi. Yaani nimealisha balaa.
We dada, ndo naondoka. Tufungulie mlango. Yaani umekaa hapo unajiumisha umisha. Baada umwambie mke wako atufungulie mlango tu ya huru, wewe ndo kwanza tumbo linaniuma. Unadhani atakuonea huruma? Eh? Ndo kashaondoka sasa. Tukae humu ndani na hilo tumbo lako.
We mjinga nini? Ina maana mimi tumbo linaniuma nikae navumilia tu. Usinichanganye wewe.
Ila kiukweli kukaa ndani kunachosha. Kila saa mlango unagongwa.
Wewe acha tu, umwambie mwanaume wako abadilishe chumba. Hichi kimekuwa bize sana.
Mimi sina mwanaume ndani. Mimi huwa nakuja kupiga story tu.
Haya, nenda kamfungulie.
Huyu ndo Digala, moyo wake umejaa makovu yasiyopona. Tabia zake ni kama simba asiyetambua thamani ya mtu mwingine, useless. Huru ni sehemu ya maisha yake. Mapenzi kwake ni kama chombo cha starehe, anawatumia tu kama sahani za mama nitilie. Hana mapenzi ya kweli, hawezi.